Yesu asifiwe.
Amen.
Tuko YouTube Chumba cha Siri, karibuni sana. Tunamshukuru Mungu ambaye ametupa neema ya kuendelea kuona ukuu wake na uweza wake, na zaidi ya yote kuibariki siku ya leo. Imekuwa siku ya baraka sana kwetu. Tunaye mgeni katika chumba cha siri. Kama tulivyowaambia, jamani, chumba cha siri kimesheheni mambo mengi. Ndio maana tunasema usipange kukosa. Kuna mengi tutajifunza kutoka kwake. Karibuni sana, tuwe pamoja. Atajitambulisha atakapopewa nafasi. Asante na Mungu akubariki sana. Karibu mtumishi Irene kwa maombi ya ufunguzi.
Tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru Mungu wetu. Asante Mungu wa rehema kwa ajili ya siku ya leo. Ninaamini Mungu ni siku yenye baraka kwetu. Asante kwa ajili ya nafasi iliyotupa Mungu wa rehema nyingine, Mungu wa mbinguni, kwa ajili ya Yesu Kristo kusema nawe Mungu wa mbinguni. Tuko pamoja na watoto wako watazamaji, tunazidi pia kuwakabidhisha mikononi mwako Yesu Kristo. Ukaseme nasi, tufungue masikio ya rohoni tusikie, tufumbue macho ya rohoni tuone. Lakini Mungu, pasipo ufahamu tutaweza kuelewa chochote. Tupe pia ufahamu wa rohoni tuweze kuelewa. Tunajifunika kwa damu yako takatifu Yesu Kristo, unavyojua Roho wako Mtakatifu ndio kiongozi wetu. Atuongoze majira haya katika eneo la kusoma neno, katika eneo la maombi, katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareti hai tunaomba Yesu tukiamini, amen.
Amen. Barikiwe.
Amina, karibuni sana.
Asante.
Karibu. Nishaanza kutambulisha hata kabla hujaanza kujitambulisha. Karibu kujitambulisha kwa mtazamaji.
Mi naitwa Dr. Debora Keusa Kabudi, ni daktari wa binadamu.
Amina, karibu sana.
Karibu.
Asante.
Karibu sana.
Asante.
Bwana asifiwe.
Amen.
Somo letu la leo lina kichwa kinasema nguvu ya kujitoa. Tunapoongelea habari ya kujitoa, tunajitoa katika mambo mengi, mengi sana. Hili somo tumekuwa nalo kipindi kilichopita, lakini tumepata kelele nyingi kwamba tunatamani lirudiwe kwa namna ambayo tunalirudia leo. Kwa hiyo mtazamaji uliyekuwa nasi kipindi kilichopita, inawezekana leo ukajaziwa zaidi na zaidi. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ndio maana leo tumepata na mgeni, kuna mengi ambayo atayaachilia chumba cha siri. Kwa hiyo kaa mkao wa kufanyaje Bwana, wa kupokea. Nikurudishe kwenye mstari wetu wa ufunguzi. Tuna andiko ambalo Bwana alitupa kutembea nalo, linatoka kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa 22 mpaka wa 24. Maandiko matakatifu yanasema, iweni watendaji wa neno, wala si wasikiaji tu.
Amen. Ndio.
Watu wa Mungu, tumekuwa tukisikia sana neno la Mungu, lakini kulitenda imekuwa ni mtihani. Ndio maana leo tunaona vurugu nyingi na mivutano mingi imekuwa mikubwa sana. Kwa nini? Neno la Mungu tumekosa nafasi ya kulitenda. Tumelisikia sana, hakuna ambaye hajasikia neno la Mungu, lakini kipande cha kulitenda ndio umekuwa mtihani. Tumuombe sana Mungu atusaidie tuwe watendaji wa nini?
Amen. Amen.
Wa neno. Bwana asifiwe.
Amen.
Narudia tena kuweka hili swali. Mtu akikuuliza hili ni kujitoa ni nini? Unaposikia neno kujitoa, kujitoa au nguvu ya kujitoa, unafikiria ni nini?
Kujitoa ni kujitoa kufanya jambo fulani.
Mm.
Aidha la rohoni ama la mwilini. Ndio maana wanasema kujitoa kuko mara mbili, rohoni na mwilini.
Mm. Mm.
Kwa maana hiyo sasa, sisi ni wanadamu, tunajitoa katika maeneo tofauti tofauti, katika eneo la familia, katika eneo la jamii, tuseme serikali yetu, katika eneo la kanisa, yani tuna sehemu mbalimbali ya kujitoa.
Mm. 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 Mm.
Sasa hapo kuna familia kwako, kuna familia ya kwenu.
Mm.
Sasa sijajua hapo kama nimejibu vizuri.
Labda na mimi niongezee.
Asante, karibu.
Kujitoa pia ni kufanya jambo kwa moyo wako wote, kwa akili zako zote, kwa nguvu zako zote.
Amina. Amina. Amina.
Jambo fulani ambalo kama alivyosema, la kimwili au la kiroho,
Mm. La kiroho.
bila kufikiria kwamba nitakuwa na malipo au nitakuwa na sababu fulani, unafanya tu jambo.
Okay. Okay. Mm, mm, mm.
Yaani nguvu ya kujitoa Ina upana kidogo, yani sio nisemeje, yani kuna maswali mengi ndani yake.
Mm.
Ni kama daktari anavyosema kwamba kujitoa ni kwa moyo, yani inaanzia moyoni. Pasipo kuanzia moyoni huwezi kujitoa hata siku moja, kwa sababu chochote unachokifanya kinaanzia moyoni.
Yes, yeah. Kinaanzia rohoni.
Lakini pia kuna ile mtu anajitoa lakini amependa, yani hicho kitu anachokifanya pia
Anakipenda.
Labda naweza kurudisha maswali kwa daktari kidogo pale, kwa sababu yeye ni daktari. Yaani yeye alikuwa anasoma mpaka afikie kuwa udaktari, aanze kutibia wanadamu. Ina maana hichi kitu alikianzia moyoni mwake, alipenda, ndipo akafikia pale.
Ni kweli.
Kwa sababu pasipo kuanzia moyoni hawezi kufanya kazi ya hiyo, kwa sababu hizo kazi ni ngumu sana.
Yeah.
Sasa yani hapo sasa ni kupenda, alafu ndio maana akapata nguvu ya kujitoa kwa kazi ambazo wanazifanya madaktari. Ni kazi ambazo ni ngumu sana, lakini pia ni mtu ameamua kujitoa ama ni upendo wake kujitoa kufanya hiyo kazi kwa bidii, ila ukiangalia malipo inaweza kujikuta kwamba yani sio kwa kujitoa kwa nguvu ya malipo, yani umejitoa
Kwa sababu ya ni kitu kiko ndani, yani unasikia msukumo wa kufanya kama ambavyo ametuambia. Karibu daktari, hebu tuambie hiki kitu ilikuwa tamanio lako au ni vile tu wazazi kasomea udaktari?
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi binafsi niliupenda udaktari baada ya kuwa nimeona.
Okay.
Zamani wauguzi walikuwa wanavaa vile vikepu vina leso. Kwa hiyo nilikuwa nikiona vile natamani kwamba mbona kama wanapendeza, lakini napenda vile anavyokuja na kushika na kuchoma sindano anafanya nini. Kwa hiyo wakati nakuwa nilikuwa na hiyo, yani hicho kitu nilikuwa nakipenda. Lakini nilipokuwa sasa, nilipofika umri wa kwamba sasa nitakuwa kwenda chuoni, nikaona aha, kumbe kuna uuguzi na kuna udaktari.
Kuna okay.
Kwa hiyo nikasema sitaki kuvaa kile kikepu, lakini natamani nifanye hivi. Kwa hiyo kwa kweli nilienda kwenye hii fani kwa namna ambavyo niliona na nikapenda zile huduma zao.
Okay, okay.
Kwa hiyo baada ya kuwa nimesomea, nimeanza kazi, ninaona namna ambavyo mimi binafsi, yaani kuna kipindi nisiposhika mgonjwa nahisi kama kuna kitu sijafanya.
Umemiss.
Lakini sasa naona umri unavyozidi kwenda tunaanza kuchoka. Kwa hiyo ile huduma pia unakuwa na kazi nyingi, ile nyingine labda za utawala nini, ndio inakunyima sasa fursa ya kuendelea kushika mgonjwa.
Ile ya kuendelea na wagonjwa.
Lakini hichi kitu kikiwa moyoni, kikiwa moyoni kabisa, yani hata unapotenda ile kazi, kwanza unavaa kile kiatu, mgonjwa anapokuja, yani unavaa kwamba mimi, unavaa ule uhusika kwamba huyu ni mgonjwa ana maumivu, na unapoifanya ile kazi ukamuona amepona, unaambia Mungu asante, yaani unafurahi kwamba kwa mfano mgonjwa amelazwa, umeenda siku ya kwanza umemwandikia dawa, ukaenda siku ya pili vile vile, unarudi unajiuliza kuna nini sijampa, kwa nini mbona haimprove?
Yeah. Amen, amen, amen.
Yaani unatamani kama vile umeweka chumvi, umekoroga, ukionja imekolea, kumbe unashindwa kujua yani kwamba dawa inachukua muda, kwamba inaenda taratibu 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 mpaka kumponya yule mtu.
Uonje uisikie pale pale kwamba imekolea. Tofauti. Kwamba hii ni process. Taratibu, taratibu. Lakini we tamanio lako hiyo dawa iwe kama chumvi.
Ndiyo. Na sasa inafika hatua ambayo umekuwa na mgonjwa wako, unamwona kabisa amekupa matumaini, lakini kesho unaambiwa hayupo tena. Ile inakuumiza. Nilikosea wapi? Kuna nini sikumpa? Kwa nini imekuwa hivi? Kwa nini ameondoka? Yaani sasa unaanza kutaka kushindana na uwezo wa Mungu kwamba ilifika siku yake ameondoka.
Yeah, yeah.
Kwa hiyo kwa sisi madaktari mara nyingi, hata kama ni kazi labda umepewa tu kasomee, utakapofika kule kwa kazi zetu, unapokutana na wagonjwa kila siku, unapokutana na wagonjwa kila siku, inafika hatua moyo wako unaanza kuona napaswa kufanya hiki, sipaswi kuondoka saa hizi mpaka huyu mgonjwa apewe hiki, sipaswi kufanya hiki mwenyewe kwa sababu ya kazi, kwa sababu huwezi
Sasa. Okay. Okay, okay. Unajikuta yani inatengenezeka ndani yako.
Ipo moyoni kabisa, hii ndo
Yeah.
kumwacha mgonjwa hapo yuko labda na kabisa unamwona huyu Mbona kama anabadilika?
kazi yangu.
Alafu unasema mi saa yangu imeisha.
Mi muda umeisha, mi muda umeisha.
Haiwezekani.
Okay.
Hiyo ni kujitoa moyoni na upendo kama alivyozungumza daktari, kwa sababu nakumbuka mimi pia na ushuhuda mmoja, kuna siku nilimleta mtoto alikuwa ni jioni kwenye saa 1:30 hivi, mtoto alikuwa amezidiwa, lakini kulikuwa kuna mama ambaye alikuwa shamba na sikujua kama ni daktari, akawa ananiuliza maswali, mtoto amefanya nini, si nini nini.
Aya.
Kwa hiyo alikuwa amebeba pochi yake, akavaa nguo za nyumbani, alikuwa anaondoka, akawa amesimama amesimama, akaona hata ngoja ni mimi nirudi nifanye hiyo kazi. Kwa hiyo unaona kabisa akaja, kumbe nikagundua kumbe
Ni daktari.
Kwamba ili iweze kutibia sasa ibidi
lazima arudi kwenye sare.
Akaanza kunisaidia pale. Nikasema moyoni, nikasema huyu mama Imeanzia moyoni.
kazi yake imeanzia huku, sio ajira ya, lakini
hakuangalia cha muda, hakuangalia kwamba muda usiku umeingia, mimi nataka kuondoka, akaona kwamba
lazima amhudumie kwanza mtoto.
Kwa hiyo kwa kweli nilimshangaa mama na nikasema kwa kweli natamani watu wote au wote wanaofanya huduma ya afya wawe na moyo wa kujitoa. Yaani cha kwanza wawe na moyo wa kujitoa. Ukiwa huna moyo wa kujitoa huwezi kufanya hiyo kazi kwa sababu ni ngumu. Lakini narudi tena kumuuliza daktari hapo, tumezungumza habari ya kujitoa mwilini na habari ya kujitoa rohoni. Katika eneo la rohoni kwa madaktari, wauguzi, hilo nalizungumziaje?
Katika eneo la rohoni, kila mtu ana imani yake.
Amina.
Na tunapokuwa hata kwenye mafunzo, hata tunapokuwa kazini, inafika hatua tunaambukizana.
Okay.
Kwa sababu mwingine anaweza akawa na ile imani ya kawaida.
Yes.
Lakini unakuta mtu mwenye imani kamili anakuwa labda katika ile idara, anasema hapana, kabla ya kuanza
jambo lolote, Amina.
jambo lolote tuombe. Kwa hiyo mnajikuta imekuwa kama
desturi.
Kwa unakuta imani yako inakuwa na
imetembea kwa wengine.
Mbona leo unajua kama huyu ambaye ameanzisha leo maombi labda na siku mbili mfululizo mko pamoja katika eneo hilo, alafu leo akawa haipo, uko peke yako, mko na wengine, unaweza kuuliza mbona mbona leo hatujaomba?
leo kama
Kama kuna kitu
mnamisi kitu.
Yaani kwa vyote vile na yeye atakumbuka, lazima tu jamani tuombe. Kwa hiyo ninaamini hiyo imani, akiwepo mmoja katika kundi la watu 10, naamini kabisa kuna kitu kitafanyika, kitaambukiza wengine, au imani itatembea kidogo kidogo, kwa wengine wakagundua kwamba hii kazi tunapoianza lazima tuianzie rohoni kwanza, kwa sababu vita ipo na vita hatuioni katika
ataendelea kuambukiza wengine, macho
ya nyama, lakini tutafanikiwa kuiona katika macho ya nyama huyu mtu anapouma. Kumbe lakini labda yamkini vita yake ni kuanzia alafu imekuja katika hali ya mwili.
rohoni,
Kwa hiyo daktari anapoanza na yeye rohoni, ndio kwa anamtibia mwilini, kitu kizuri sana. Unakuwa yaani umeua hizo roho katika ulimwengu, roho zinazomfuatilia
Ya.
Hizo roho zisifuatilie huyu mtu tena. Kwa hiyo hata kama anapompa hii dawa itasikia
tayari kwa sababu ndani kumeshaanza kuhudumiwa. Bwana asifiwe. Jamani, somo letu la leo linatoka kitabu cha Danieli sura ya 3 mstari wa 12 hadi wa 19. Hapa Nebukadreza alitengeneza sanamu na alitaka hawa vijana wasujudie nini? Ile sanamu. Vijana ambao ni Shadrach, Meshach na Abednego. Wale vijana waligoma. Waligoma kabisa, wakasema hatuko tayari kufanyaje? Kusujudia hilo. Tunaiona nguvu yao ya kujitoa. Na ndo imetupelekea leo tutafute upana kwenye eneo la kufanya nini?
Ukiangalia kina Shadrach walijitoa sana katika eneo la imani.
Yes.
Yaani nguvu yao ni katika eneo la imani. Kwa sababu ukiangalia walikuwa wanaelezwa na walikuwa wanakiona katika macho ya nyama. Yaani huyu mfalme wao wanamuona, hilo sanamu wanaliona, lakini pia adhabu wanaisikia, na bado wameagiza wale maskari watatu sijui kuja kuwafunga mnyororo wanaiona, na bado eneo la tanuru wanalijua kabisa, tanuru limeagizwa liwashwe moto, tena si mara moja, wakasema ili wake kabisa lote iwashwe mara 7.
lipo na moto,
Lakini hawakushtuka kwa sababu tu ukiangalia walikuwa wanatazama katika macho ya nyama, ila ni kwamba wamejitoa yani kwa imani kwamba vyovyote vile Mungu atatuokoa tu, Mungu huyu tunayemwabudu. Na akaweka imani ile ile, na ni kweli Mungu aliweza kuokoa kwenye ule moto.
Amina.
Kwa mtazamaji akitaka kuweza kupata ushuhuda vizuri wa kina Shadrach, alikuwa asome Danieli yote ataelewa.
3.
Ni Danieli 3.
Amina. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Dokta, unapojitoa kuna mambo makubwa manne hutokea. Yaani unapojitoa, ninaamini hata wewe huko uliko, haya mambo inawezekana umekutana nayo. Jambo la kwanza, Watu wataona kujitoa kwako. Sasa kama wanakuona ni kule kuliko salama, au wanakuona kwa namna, unajua mwanadamu ana mitazamo hii miwili, anaweza kakuangalia sasa, huyu naye, au hilo hamjawahi kutana nalo?
Yapo.
Aha. Mwingine anasema atukuzwe Mungu kwa ajili ya huyu mtu. Wewe huwa unaona nini katika hii mitazamo miwili?
Kwa sisi watu wa afya, hiyo mitazamo ipo tena yote miwili. Hakuna huduma ngumu kama ya afya.
Okay.
Hakuna huduma yenye lawama kama ya afya. Lakini kwa kujitoa kwetu sisi kama wahudumu wa afya, kuna mawili hayo yanaweza kutokea, watu wakafurahia ile huduma.
Okay.
Na ndio maana unakuta ukienda hospitali fulani, ukiuliza tu, jamani, mimi na mgonjwa labda wa hiki, muone dokta fulani, kwa sababu ya huduma zake, jinsi anavyohudumia wagonjwa, jinsi anavyojitoa hivyo.
Okay.
Lakini unaenda mahali unasema natafuta huyo hivyo. Kwa hiyo hiyo mitazamo ipo kwa wanadamu.
Okay.
Mtazamo ambao na uleta naongezea sijui hapo, ambaye pia na mimi ni shuhuda ishaye kushuhudia. Kwa daktari atakuwa uwe na pia nini kauli nzuri kumtia moyo yule mgonjwa. Ikiwa huna kauli nzuri, hata kama wewe unajua au ni mtaalamu mzuri katika eneo fulani, unaweza kujikuta kwamba unapunguza wateja au wagonjwa washindwe kukufikia kwa sababu wewe kauli yako si ya kumjenga kwanza mteja. Nishakutana na kauli ambazo nakuta zinavunja sana moyo. Kwa hiyo si nisemeje, yani tufanye nini hapo ili madaktari wote ama wauguzi wawe na kauli ambayo inafanana kumjenga yule mgonjwa hata kabla hajaanza kumtibia kimwili. Unajua maneno mazuri pia ni dawa kumtia mtu moyo.
Yanakuponya kabla ya dawa, yanakuponya kabla ya dawa.
Katika masomo yetu tunafundishwa.
Ndio.
Tunafundishwa sisi huduma kwa wateja, customer care. Kwa sababu yule mgonjwa anakuja kwanza amekata tamaa.
Yes.
Lakini pia anakuja yuko haelewi.
Yeah.
Lakini pia kuna kitu yeye hajui, wewe ndio unatakiwa umwambie.
Unakijua.
Yaani wewe sasa ndio unamwambia, una break news kwake kwamba wewe una ugonjwa huu.
Una 1, 2, 3.
Kwa hiyo tunafundishwa kabisa. Kwa hiyo ni ile tu kama tunavyosema, kuendelea kuwaombea watu wa huduma za afya.
Okay.
Na kama hivi tunavyoongea, mtu mwingine akisikia anaona, kweli kweli.
Ah, okay.
Tunaomba tunapaswa kuwahudumia wateja wetu vizuri.
Yeah.
Lakini hiyo ni wimbo. Hakuna hospitali ambayo inaruhusu au inasema kwamba wewe mjibu mgonjwa kitu chochote. Wote tunalia na huu wimbo. Huduma nzuri kwa wagonjwa wetu, kauli nzuri kwa wagonjwa wetu.
Kwa hiyo tuseme kwamba hiyo kauli ambayo iko kwa mtu mwenyewe binafsi ya kutokusikia, ni sikio la kutokusikia, kwa sababu kufundishwa amefundishwa,
Kabisa.
Mmefundishwa.
ameelekezwa, lakini anakuja bado na ama ni mazoea, mtu anakuta amezoea ile kazi.
Hapana, wala sio kuzoea.
Yeah.
Tena hujagundua kwamba kuna fika hatua kuna watu ambao katika umri mkubwa ndio kila mtu anataka kwenda kuhudumiwa, kwa sababu yule anaona yule angalau mtu mzima atanisikiliza.
Okay.
Huyu mtoto mdogo huyu anakuwa kama vile ana haraka sana.
Nishakutana na yani hasa sasa kwenye eneo ambalo linanipa tabu, eneo la kujifungua, leba inaitwa Leba.
Leba.
Sasa sijajua ni kwa sababu wamama wapo ambao wanakuta hawana uvumilivu katika eneo la uchungu, ndo manesi wanaona kama ni kero au vipi. Nishashuhudiaga ingine ni ndani ya mkoa wetu, lakini ingine ni nje ya mkoa wetu, kwamba nilikuwa yani analia kwamba apate msaada, lakini anaambiwa anapiga kelele, anafikia sasa kujifungua, anaomba msaada na anajielezea jinsi alivyofikia, anasema anapiga kelele. Kwa hiyo sasa hakuja na sababu leba tunaambiwa tuende na kama ndoo ili kama ukitaka kujisaidia usiende chooni kwa usalama
wa mtoto.
Lakini ilifikia huyo binti alienda kujisaidia chooni, alafu akumbe akaenda kujisaidia kaenda kujifungua huko chooni. Kwa hiyo mtoto akaanza kulia kule chooni. Kwa hiyo nesi akasikia mmoja akakimbia kaenda chooni kufanya nini? Kumsaidia. Kuna mwisho wa siku kaanza kumgombeza. Kwa maana hiyo mimi nikasema huyu anaficha, yani anageuza, analeta tena makosa kwa huyu mzazi, na kati makosa hayakuwa kwake, hakumsikiliza.
Ile
Akamwambia nataka kwenda chooni, akamwambia wewe hukuleta ndo na tunatangaza kila siku, nenda chooni mwenyewe. Kwa alipoenda chooni, matokeo yake Mtoto akazaliwa chooni.
Akaporomosha mtoto kule.
Nilijisikia vibaya na kwa sababu na mimi pia nilikuwa miongoni wa Nasubiri foleni kujifungua.
Na ambao unasubiri kwenda.
Kwa hiyo ikawa iliniumiza moyo, lakini pia
Yes, sio kitu kizuri.
ikafanya pia nikaleta picha ambayo sio nzuri pia kwa uuguzi. Kwa hiyo mtu mmoja anaweza kusababisha kwamba Akaharibu, Ikafika eneo lile yani
Akaharibu. Akaharibu kundi.
Tunahitaji tuwaombee sana watumishi wa afya, wauguzi, madaktari na fani nyingine zote. Hii ni roho ya mtu tu.
Yes.
Lakini sisi kiutumishi, sisi kimafunzo tunafundishwa kabisa huduma nzuri.
namna ya kuenenda, Mnavyotakiwa kufanya.
Tunafundishwa kabisa. Na hata ukienda kwa mfano kwenye hizi hospitali kubwa zenye labda magonjwa sugu, kwa mfano labda hospitali moja inashughulikia ugonjwa fulani, unakuta madaktari wana maombi.
Amina, amina.
Yaani madaktari wenyewe ni wana maombi mpaka unajiuliza, huyu ni mchungaji, ni daktari? Lakini yote hiyo katika kumhudumia mgonjwa. Na ukimuuliza anakwambia ndio. Mimi natoa mfano kabisa, kuna madaktari ambao ni yani si wana maombi. Yani sisi unajua Kristo tumezoea sana wana maombi.
Yes.
Lakini na wenzetu pia wana maombi. Lakini unamkuta anavyoomba mpaka unamuuliza, hivi jina ni lako au ni la shule?
Au yes.
Anakwambia ni langu na nina imani hiyo. Lakini jinsi anavyoomba
Anafanya
unasema, unajua kweli. Kwa hiyo ndio unaona kwamba hivyo vitu ni kila mtu binafsi.
Yeah.
Lakini sisi katika utumishi wa afya tunafundishwa vizuri na tunasisitizwa, na hata tunapokuwa katika kazi, cha kwanza ni huduma nzuri kwa wagonjwa wetu.
Mmefundishwa namna ya kuenenda. kwa wateja, wagonjwa.
Lugha.
Kuna yani hapo kwa namna ambavyo unatuambia tunarudi kwenye neno la Mungu. Kuna andiko linasema nimekupanda kuwa mzabibu mwema. Umegeukaje kuwa mzabibu mwitu? Kama mmefundishwa, kwa nini mtu asiyaishi yale? Unajua kumhudumia mtu anayeumwa sio kitu chepesi, kwa sababu yule mtu anapambania maisha yake, alafu sasa wewe uko juu na misumari na mawe na nini, yani kama vile unamuua kabla ya wakati wake. Kwa hiyo Mungu atusaidie. Bwana asifiwe.
Ni kuomba yani tuombee madaktari, tuombee wauguzi, ni kuomba, lakini hizi lugha ni mtu binafsi.
Yeah.
Ni mtu binafsi, lakini hata taasisi hairuhusu.
Yes.
Na ikigundua, ndio maana unaona kuna vitengo ambavyo mtu anaweza akapelekwa hata tu kwenye kufanya kitu kingine tofauti na ile fani aliyosomea.
Okay.
Kwa sababu kule labda ameharibu lugha.
Okay.
Kwa hiyo Mkuu wa idara anasema huyu ili
Anasababishwa kuhamishwa.
Hapana, hapana.
asikutane na watu, ngoja nimpeleke sehemu ambayo atakutana na makaratasi.
Akae. Naenda masijala.
Kwa hiyo sababu lugha nzuri imemshinda.
Kwa sababu sisi kwenye vituo vyetu vya kutolea huduma, hospitali, zahanati, vituo vya afya, vyote vina sanduku la maombi.
Okay.
Sasa wateja wetu sasa hivi wanajua. Kwa hiyo akifanyiwa kitu ndicho sicho anaandika. Kwa hiyo mnapofungua sanduku la maombi, mkikuta tu labda ametajwa hata zaidi ya mara tano, mtamuita, mtaongea naye, mtamtafutia hata watu wataongea naye.
Mnakuta.
Ukiona habadiliki, anapelekwa kitengo ambacho hakutana na watu.
Na labda mnapomuita, mnamuita kupitia yale maoni yaliyotolewa na okay.
Ndio, ndio kwamba lugha unayotumia labda kwa wagonjwa wetu sio nzuri, au unapomwelewesha mgonjwa hivi, au una katabia haka.
Sio nzuri.
Tuna vikao kabisa.
Mungu hawasaidie ili wajue pia kujiombea vinywa.
Amina.
Unajua pia kinywa shetani anaweza akakikalia, unaweza kufikiri uko sahihi, kwa sababu ni sehemu ambaye mtu yupo ya kufanyaje, kutegemewa kumponya huyu mwanadamu kupitia hizo dawa, kumtia moyo, lakini ajue kwamba Mungu pia ni roho ambaye anaishi ndani ya mwanadamu.
Anakitumia.
Natamani ajue kwamba Mungu basi anitumie ili kumponya huyu mgonjwa.
Yule mgonjwa.
Lakini natakiwa kabla sijaanza kumchoma sindano, sijaanza kumpa hizi dawa, sijaanza kufanya chochote kile, angalau nimwambie Mungu nisaidie ninapofanya huduma ndani ya huyu mtu, hebu wewe anza kwanza kumponya. Yaani neno moja tu, imani tu inatosha tu kwamba huyu mgonjwa atapona kwa jina la Yesu.
Yeah.
Lakini kwamba unaenda kimazoea kimwili, kwa sababu tunajua kuchoma, najua kwamba atakuwa nipe dawa hizi, sidhani kama inaweza kusaidia, kwa sababu
Na sisi tuna katika imani zetu tunasema kabisa sisi madaktari tuko kwenye kutibu, lakini mponyaji ni Mungu
Okay.
Ni Mungu pekee.
Mponyaji unatoka kwa Mungu. Kwa hiyo hilo tunalitambua. Sisi tunatibu.
Ila mimi dokta, kuna kitu kimoja nimekiona, wagonjwa wengi tumekuwa na imani sana na nyinyi madaktari sana. Tena naweza nikatumia lugha nyingine ambayo inaweza, yani kama vile nakuamini sana daktari kuliko hata Mungu, kwa sababu wewe nakuona, Mungu sifanye nini? Simuoni, kama ambavyo tunasema Mungu ni roho. Huyu mgonjwa anayekuamini sana unamtengenezea mazingira gani ya kufikia pale anapotaka afike kwenye hiyo kuumwa kwake? Kwa sababu mwingine anasema mimi nina daktari wangu, sitaki, namtaka dokta wangu. Mgonjwa kama huyo unatuambia?
Hivyo vipo katika maisha yetu ya wanadamu, hivyo vipo sana, na ndio maana nikasema kuna madaktari ambao au wauguzi ambao mtu akiambiwa tu nenda mahali fulani, fulani, sawa, yani anatangazika vema kwa sababu ya huduma zake, lugha zake.
Ndio. Yes.
Sasa mgonjwa anapokuja na imani hiyo, daktari anamuona, anamweka matibabu, lakini tunachoshukuru miaka ya sasa waombaji ni wengi.
Amina.
Waombaji ni wengi, wanapita sana kwa wagonjwa, wanapita sana.
Okay.
Mtu anajitoa tu anakuja, anasema mimi naitwa fulani, naweza kukuombea?
Okay.
Ndio, anamuombea. Kwa hiyo hata anakuja anaomba wauguzi, mimi leo nimekuja naomba tuniombee.
Kwa kuomba.
Na mara nyingi hata sisi tukiitwa labda na watumishi kwamba tunakuja natamani, utaona na wauguzi wanakuja mbio, wanasema huwezi kumwombea huyo tu, na mimi niombee, bariki nani mikono yetu ili tufanye kazi vizuri.
Nami
Kwa hiyo imani zinaendelea kukua.
Ya.
Na watu wanasema nini, imani inakuwa kwa kuona pia.
Ya, imani huja kwa kusikia na kuona.
Kwa hiyo hata hilo linaloongelewa kwamba mtu anakuwa na imani na daktari wake, lakini ni katika kutibiwa.
Yes. Okay.
Katika kutibiwa, hiyo humng'oi. Hata aje na kichwa kinamuuma,
Anamtaka yule yule.
Kumbe yule daktari maskini ni specialist labda wa mfupa.
Lakini anamtaka na imani yake tu kwamba
Ameiweka pale, ameiweka pale. Ameiweka pale.
Unaweza kutoa unapewa dawa hata ilikuwa haihusiani na hicho kitu, lakini kwa sababu umeamini hata ni Panadol tu, lakini inaachilia uponyaji.
Amina. Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu awabariki. Mambo yanaenda sawa, nasikia raha. Naona ambavyo tunaendelea kukaa salama mikononi mwa hawa watu wanaotuhudumia kimwili. Mungu awabariki sana dokta. Swali la pili au jambo la pili halipishani sana na la kwanza. Linasema wako watu hawatafurahishwa na kujitoa kwako. Umelijibu, yani wakati unajibu la kwanza umelijibu tayari. Sasa twende jambo la tatu. Watu watahoji kujitoa kwako. Watahoji. Hivi huyu dokta anajifanya anahudumia wagonjwa hivi, anajifanya, au watu wanaohoji unawaambia nini?
Katika maisha ya mwanadamu mitazamo ya mtu huwezi kuigeuza,
Kuifanya unavyo Ya.
Kuifanya unavyotaka wewe. Wapo kweli madaktari wanajitoa kabisa, yaani mpaka mnamuona huyu, jamani, huyu anajitoa, na watu utasikia hapana, ajitoe bure huyu, kuna analipwa au anachukua hela za wagonjwa, lakini usikute hapati chochote.
Hata mia.
Lakini mimi nimegundua katika utumishi wangu wote, katika kipindi chote hichi nilichofanya kazi afya, wale wanaojitoa Mungu huwa anawapa neema pia.
Amen.
Watu wanaongea, halafu baadaye maneno yale yanaanza kuisha yenyewe, kwa sababu wanamuona yule haombi hela kwa mtu, wanamuona hachoki.
Amen. Hallelujah. Hata siku Okay.
Maana mtu ambaye anafanya kwa sababu fulani lazima atakata tamaa, atachoka, atasikia maneno ya watu atachoka.
Inafika time anachoka. Ya, anachoka. Ya.
Lakini yule mwenye moyo wake hachoki.
Moja kwa moja. Yeye ni ya.
Kwanza hasumbuki.
Yes.
Yaani watu wanaongea lakini yeye na hayamgusi yale maneno.
Aka yuko very normal.
Na anasikia, sio kwamba hasikii. Lakini kwa sababu yeye nafsi yake iko vile, haoni kama, anaona tu hizi ni challenge za, yani ni changamoto ya kawaida.
Ni roho ya kukatishwa tamaa.
Na si swali langu litaeleweka tu. Yaani natamani kujua hapo wanaoongea, ina maana unakuta ni Ni wenzake, kambi moja hiyo, ofisi moja, wafanyakazi wenzake, si ndio?
Hivi vitu vinatokeaga pande nyingi.
Okay.
Ama wale wote wanaofanya nao kazi, kwa sababu katika kazi zetu sisi mtu akija akiuliza mara mbili mara tatu, namtafuta dokta fulani, namtafuta dokta fulani, namtafuta, kwa nini anatafuta sana?
Kuna question mark hapo.
Kwa nini anatafuta sana? Au mgonjwa akija anajieleza kwamba mimi niliona dokta fulani akanipa, kwa kweli niliendelea vizuri. Kwa hiyo unaona tayari imani yake iko kwa yule dokta.
Iko pale.
Kwa hiyo yule mwingine lazima ataona, kwa nini hivi?
Iko pale.
Kwa hiyo huo tayari ni upande.
Okay.
Lakini pia na wale wanaopewa huduma.
Okay.
Mwingine anaridhika na ile huduma.
Yes.
Lakini mwingine siku moja amefika anaona wanamsifia tu bure, mbona mimi nimeenda wala
Sivyo, yani ni sifa zake na nilichokiona ni vitu viwili tofauti.
Kwa hiyo ni pande zote.
Okay.
Lakini kazi yetu inahitaji kujitoa.
Amina.
Labda turudi kwenye eneo la changamoto. Unaona changamoto gani daktari ambayo kiasi kwamba hata waombaji wakisikia
Tuone eneo gani wale watu walibebe.
Changamoto kubwa ya sisi kwanza, yani tunabidi tuombe sana nisemeje, moyo wa kujitoa.
Amina. Uumbike kwa upya,
upendo kwa wagonjwa,
uwepo mkubwa,
kutumia maarifa na akili tulizofundishwa kumtibu mtu.
Yes.
Maana hilo nalo pia unaweza ukakuta mtu hamsikilizi vizuri mgonjwa, matokeo yake anampa ugonjwa ambao sio wake, matibabu sio yake.
Tayari kaenda. Sio wa kwake.
Kwa sababu kutokana na maelezo yangu ndipo atapata picha kwamba huyu mtu kuna kitu fulani
Kwa hiyo hivyo vyote ni vya kwa sababu pia shetani yuko kazini kuharibu.
Vitembee pamoja. Yes. Yes. Yeah.
Anaona kwa nini huyu atibu tu kila siku vizuri. Unaona, inafika hatua hata unajiuliza hivi daktari inakuwaje akosee kitu fulani, lakini ukiangalia, yani kwa sababu haukai daktari kama wewe, kuna nesi, kuna nani, kuna nani, mko wengi, yani jopo, Lakini lote linafungwa.
Jopo.
Nakubaliana na hicho kitu ambacho amesema mtu mmoja.
Yani mnashangaa kitu kinatokea mpaka mnajiuliza imekuwaje? Kwa hiyo
Tunarudi tena rohoni, na maana kwamba sasa inaweza akawa ni rohoni kuna shida.
Yeah.
Alafu sababu ilitokea mtu mmoja ameleta mtoto hapa kwenye maombi, katika kumuuliza maswali alianza kwa hospitali, akaenda imeshoa mtoto ana hali mbaya, umepewaje ruhusa ya kumrudisha tena nyumbani, mbona na hali sio nzuri?
Kumtoa hospitali
Akasema mimi mwenyewe nashangaa, na wakati daktari aliwaandikia ruhusa yani. Kwa hiyo akarudi akaambiwa daktari amesahau kuandika dawa fulani, aenda akamwambia kujazilizia kwa sababu sisi humu ndani hatuna, kwa hiyo akuandikia ukanunue nje. Kwa hiyo yeye daktari aloandika hizo karatasi akaenda kuziangalia, akasema nani amekupa hiyo ruhusa, mbona mtoto bado anaumwa? Akamwambia ni wewe. Ni mimi ndio nimekuandikia ruhusa. Kwa hiyo akaanza kubishana kwamba sio mimi, lakini mama anasema Nikasema basi kuna kitu ambacho daktari anavamiwa pasipo hata mwenyewe Alafu mwisho wa siku nakuta anashangaa kwa nini nimempa mtu ruhusa.
Ni wewe. Uharibifu ulikuwa umesimama hapo. Kujua.
Sasa nikasema au alichanganya majina ya watu, alihisi kwamba ni mgonjwa, kumbe ni mgonjwa mwingine. Yaani ilinipa shida kidogo.
Ndo hiyo anayosema ya.
Kwa sababu sisi tumekaa darasani, tumefundishwa, tumefanya practical na tunaona wagonjwa kila siku, lakini kuna kitu anaweza akakifanya daktari mpaka unajiuliza.
Kwa hiyo, Yes. Ukajiuliza huyu dokta
Na kesho yake ukienda ukimweleza hapo ulifanya hivi, Anashangaa hapana, kwa sababu yeye anaona katika elimu yangu mimi niliyosoma kweli ni wa kufanya hivi, haiwezekani.
asema hapana.
Kwa hiyo ni kuomba, uharibifu upo.
Mimi Mimi ngoja nikwambie, umenikumbusha kitu. Nilikuwa hospitali moja hivi. Sasa daktari akawa anatuambia wiki hii mgonjwa atameza vidonge 4, siku inayofuata atameza 8, siku inayofuata 16. Mimi nina tabia ya napenda kuandika. Mimi ninachoelezwa napenda sana kuandika. Sasa tukawa tumerudi kwake, nikamwambia dokta, dawa za mgonjwa hizi zimeisha. Akasema basi chukueni, akawa ametoa idadi ya dawa. Nikamwambia sasa mbona huku anaendelea kumeza 16? Akasema 16 eh. 16. Nikamwambia vidonge 16. Ameandikiwa na nani? Nikamwambia umeandika mwenyewe. Anasema haiwezekani. Nikamwambia no dokta, umeandika mwenyewe. Sasa mimi ushahidi, nina tabia. Yaani dokta ukinihudumia naandika Dokta Kabudi tata tata chini.
Sasa dokta alishangaa sana. Kwa hiyo hapo narudi kwenye ile hali ya kuvamiwa. Alishangaa na akasema stop.
Mimi ninachoamini vita ya rohoni ni kubwa sana kwa mtu ambaye anaitwa mgonjwa.
mno
Kama ni vita kubwa kwa huyo mgonjwa, kwa maana hiyo vita itamfuatilia huyo daktari wake ambaye anaenda kumtibia.
Yes, yeah. Na nesi wake alivyoagizwa, alivyosoma.
Anataka kwamba asifanye kama ilivyoagizwa, kwa maana kuvuruga mahali pale. Ndio maana unaweza kujikuta mgonjwa anaenda hospitali, badala ya kuendelea vizuri anazidiwa zaidi. Kwa nini azidiwa na kati ndio kupata matibabu?
Kafika hospitali?
Kagundua kwamba ni vita kubwa ambayo iko mahali pale. Kwa hiyo mimi ushauri wangu kwa wauguzi, madaktari, yani ni maombi kwanza. Sisi hatujasema kwamba tuombe tu kwa Kikristo. Imani kwa imani yake yule mtu ambaye huyo daktari huyo nesi, ndani ya imani yake amtangulize kwanza Mungu kabla ya vyote. Lakini mimi ninavyojua pia katika ulimwengu wa roho shetani anapenda pia kuiba hii mikono. Kwa hiyo unaweza kujikuta katika huduma yako lazima utumie mikono. Kwa hiyo lazima pia tuombee mikono hii, tumwambie Mungu atusaidie kupitia mikono inayokwenda kufanya kazi hii ya kumhudumia huyo mtu, basi mikono hii isivamiwe. Lakini pia macho yako yasivamiwe. Lakini pia sauti yako adui asiibebe ukajikuta unaongea lugha ambayo ya kumkatisha tamaa huyo mgonjwa, ama ya kujikuta kwamba unamgombeza. Unaweza kuta mgonjwa anagombezwa vipi? Narudi tena kwa wale ambao wanachapa wanawake wajawazito. Mimi huwa sipendagi, nishakutana na hicho kitu kwa mtoto wangu wa kwanza.
Katiwa makofi ya mapajani.
Hii manesi umeweka vijifigo pale, unatusumbua, nyamaza kimya, unapigwa. Sasa mtu yuko kwenye hali ya maumivu, anahitaji labda lugha nzuri, afu tena unampa hasira, unamtandika. Unaona kama hicho kitu kimekaaje daktari pale? Mimi napataga tabu.
Kama alivyotueleza, nimsaidie hapo. Yaani wamefundishwa. Sasa hapo ni tabia binafsi ya mtu. Tunachotakiwa kufanya ni kuomba. Zile roho ngumu, zile tabia ngumu, yale mambo magumu yawavuke ili wakae kwenye laini ya yale waliofundishwa na namna Mungu ambavyo
Roho ya upendo pia ikae ndani yao.
iumbike ndani yao. Dokta, niulize kitu kimoja, ni kama kitu cha mwisho.
Daktari, wewe una kazi leo, wewe tuvumilie tu kwa sababu
Hapa jambo la nne linasema watu watakujaribu kujitoa kwako.
maswali mengi.
Ulishawahi kujaribiwa?
Kujaribiwa kupo sana tu, tena sana, hasa kwa wale madaktari wanaojitoa au wauguzi. Kujaribiwa kupo. Yaani mtu anataka kuona hivi kweli hichi kitu anafanya kweli. Watakuja watu, anaweza akakuwekea hata mtego kwamba hakuna shida, wewe nisaidie, nitakupa hela. Au ni kweli unajitoa kwa sababu tu unajitoa au ni kwa sababu unapokea hela.
Unataka hela.
Lakini atakuja mtu na maneno ya kejeli kwamba wewe si una kazi nyingine ya kufanya, endelea.
Yes.
Kumbe wewe tu umededicate kwamba mimi leo nitajitoa, labda nimsaidie, niwasaidie hawa wagonjwa. Lakini bado kuna mtu atasema hapana, huyu hawezi kuwa na kila siku yeye anafanya tu hivi, haiwezekani. Atatafuta namna nyingine ya kuharibu
Ila kuchafua.
Kuchafua.
Kwa hiyo
Kwa maana hiyo hapo unatuongezea upana wa maombi kwamba
majaribu yapo
Yes.
tunapoomba angalau kwa daktari ambao unafahamu jina, ombea jina lake, kwa sababu watu wanapenda kuchafua majina.
Yeah,
kabisa. Na hasa wakisha nakwambia, kuna mtu mwingine akifika hospitali namuulizia, samahani, hivi naweza kupata daktari hapa wa kunifanyia? Ah, mfuate fulani. Ah, mfuate fulani. Yaani sisi tunajuana. Kuna mwingine hata kwenye corridor anakusikiliza na anakuelekeza, nenda mahali fulani jiandikishe, njoo utanikuta mahali fulani.
Okay.
Lakini mwingine hajigusi, yani hata ukimfuata hivi kwenye corridor atakwambia kaandikishe huko hivyo.
Au mtii moyo mwelekezi, basi kasema kwa kweli, yani ile tu unakuwa tayari umeshamvunja vunja mtu moyo. Lakini pia unakuta mtu ana tusemeje, kwenye eneo la hela, anapenda hela, anapenda kulipwa zaidi kuliko kujitoa zaidi. Unaweza kujikuta hata kama labda ukimkuta bahati nzuri ukamkuta tu hapo nje, daktari, kuna shida na wewe, moja mbili tatu, anakwambia nenda kajiandikisha au nenda kaanzia sehemu fulani. Kumbe ni kitu kidogo tu alikuwa anataka kumpa tu ushauri, hata si vidonge, si sindano, Ni kwamba alitamani kukusikiliza umpe ushauri katika eneo fulani, lakini unamwambia nenda kajiandikishe kule, kumbe kwa
Yeah. Unamwambiaje? Kumbe inawezekana ilikuwa sio jambo la kujiandikisha.
Kujiandikisha kule, kumbe ni daktari yule unakuta analipwa, yaani mpaka muone daktari yule unakuta labda ni shilingi 20,000, 30,000 mpaka muone yule daktari kama una shida zako binafsi. Sasa hiyo imekaaje pale? Labda mimi sina hata shilingi 5,000.
Hilo ndio yote haya tunasema kujitoa. Kuna watu wengine anaweza akakusikiliza na mkamalizana hapo, lakini kuna mwingine huyu anakwambia fuata process zinazotakiwa. Kwa hiyo hiyo ni namna tu ya mtu uliyemkuta na jinsi anavyopokea, yaani mapokeo yake mwenyewe. Mara nyingi sana sisi katika hizi huduma zetu za afya tunatakiwa tubezi na mambo mengi sana. Niwe mkweli, hela haitoshi daima.
Yes.
Hata kama tungepewa mshahara mkubwa kiasi Lakini sisi tuna mshahara mkubwa kuliko nadhani sekta zingine.
Haijai hela.
Yaani mishahara yetu angalau huwezi kufananisha na watu wengine. Sawa, huduma yetu ni kubwa, sawa nini, ni kweli, huwezi kusema mimi leo naweza kusema nimeridhika. Lakini namna ya kupokea, namna ya kumsaidia mtu inategemea na mtu mwenyewe. Kwa sababu kama unavyosema hivyo, mwingine anaweza akaja hahitaji hata ile kutiba. Anafika tu samahani daktari, mimi na mgonjwa wangu alilazwa hapa, alipewa dawa 1 2 3, lakini kuna tumeambiwa sasa hivi labda seli zake zimeshuka, tumpe chakula gani? Basi ndio shida yake.
Nataka kujua
Hahitaji kwenda mapokezi wala wapi, anataka kukusikiliza tu pale pale alipokukuta.
Mwambie, kama ni hivyo subiri, afisalishe huyu ana 1 2 3, hebu msikilize kidogo, mpe ushauri. Umemaliza.
Umemaliza. Hukuhitaji kumwambia nenda mapokezi, hukuhitaji kumwambia sijui nini nini nini.
Kwa hiyo saa nyingine hata kweli hahitaji huduma kama unavyosema. Na mwingine wewe unaweza usiwakumbuka wagonjwa wote kama daktari, lakini wagonjwa wanakufahamu.
Yes, yeah.
Kwamba huyu alinitibu. Kwa hiyo ni mapokeo ya mtu binafsi.
Amina. Kuna wale madaktari unakuta wamepata neema, wamejenga na wenyewe hospitali zao binafsi, alafu huko unafanya kazi katika hospitali kubwa kama wewe hivyo, alafu mimi nakuja mgonjwa, nataka nikuone wewe hapo, kumbe hapo unakufanya kazi kiwango cha malipo na zaba kiko chini, lakini wewe hapo na wewe unaniambia unione mimi saa 10 au labda saa 11 hospitali fulani, kumbe hospitali ni kwako. Nikienda kule nakuta ni gharama nyingine na hii ambaye huku, yani huku ni labda natumia bima, lakini kule wewe kwamba yani hakuna bima pale, natakiwa nitoe hela kesho, lakini na shida na wewe lazima, yani moyo wangu nataka nikuone wewe alafu nitibie. Hilo hapo limekaaje? Mimi huwa linaniumiza kwa sababu nishawahi kulishuhudia.
Hilo kwa kweli ni tunarudi vile vile. Hizi roho zetu yani ni binafsi.
Alafu zimejificha sasa.
Zimejificha. Mioyo ya kutoa, ya kujitoa iko kwa baadhi ya watu.
Yes.
Wapo wenye hospitali zao wanafanya kazi kabisa katika hospitali za serikali, lakini ukute anahamisha wagonjwa.
Yes.
Wagonjwa wanakwenda wenyewe tu. Yaani wenyewe tu. Wenyewe anaona hapana, mimi nitakwenda pale nitaonwa na fulani nitatibiwa. Lakini huyu kwa mfano ambaye anakwambia nione saa fulani, anajua kabisa kule kupokea bima, ni nafsi yake.
Yes.
Yeye tu.
Yaani ni mbinu kutafuta wateja kwenye eneo lake.
Tafuta ya
Kitu chochote kizuri jamani kinajiuza.
Yes.
Hospitali hizi binafsi zikishakuwa na huduma nzuri,
Upigi kelele, uweki matangazo. Yaani najitangaza yenyewe, mgonjwa akitoka hapo anamwambia mwingine, jamani nilikuwa na shida nimeponea sehemu fulani. Mimi nina daktari mmoja ni rafiki yangu. Alisema mimi ni daktari na mke wangu ni daktari. Akasema lakini hatuna duka la dawa na hatutakaa tuwaze kuwa na duka la dawa kwa sababu unaweza ukajikuta uhudumii wagonjwa vizuri, wewe unawaza duka lako la dawa na wateja waje, nilimwangalia fulani, kwa sababu hivi vitu dokta watu wengi wanavyo. Unakuta mtu ni daktari lakini tayari ana
Huyo ana moyo kujitoa kiasi kwamba anaona kabisa nikijiingiza huko nitaonekana sasa na tamaa ya hela, yaani kwamba kujenga ama Kuweka biashara ya namna hii, ina maana wateja wote watakuwa wanamkimbilia yeye.
Kwa sababu si wanamjua kwa ile ni chifu ya ni chifu, si mna machifu nyinyi? Kwa hiyo watakuwa wanaenda kwa sababu yeye dawa zake vitu gani alini
Yaani sisi wengi hasa ambao mimi naona wanafanya hivyo ni wale labda specialist. Kwa mfano daktari bingwa wa ugonjwa fulani, unakuta anafanya kazi huku, anaona wagonjwa, lakini bado kuna uhitaji mkubwa katika eneo lake, ndio anaenda kujikita labda sehemu fulani kuona hao wagonjwa ambao mwingine hataki usumbufu wa kuja kupanga foleni huku, hataki usumbufu wa kuja kuambiwa subiri daktari leo hayupo, hataki usumbufu, anaamua kwamba huyu si ana kliniki yake mahali fulani, mimi nitakwenda. Lakini sasa huyu wa hivyo unakuta hana shida kwenye utumishi wake, hana shida, anajitoa vizuri kiasi kwamba kule kliniki yake inaenda vizuri na haina kelele. Lakini huyu ambaye anakwambia nione mahali fulani na kule unatoa kesh, huyo tayari unaona
Yeah, kuna ukakasi.
Lakini hawa mabingwa hawana shida kabisa, kwa sababu yeye awe kwenye serikali, aende kwenye private, ana kazi, yani kazi zake zipo, wala hataki kupiga kelele.
Okay. Mimi katika maongezi yako yote toka mwanzo mpaka sasa hivi nimejifunza kitu kimoja. Nitamsema tu, sitasema dokta fulani, yani acha nimseme jina lake, ni yuko mbele za haki. Marehemu Dr. Kaisi. Nafikiri uliwahi kumsikia. Yaani wanawake, alikuwa gynecologist. Wanawake waliokuwa wanakwenda kwa Dr. Kaisi, yaani hata hajamuhudumia, kitendo cha kufika tu kwenye ile corridor, sasa tukuta wamama tuko wengi, kitendo cha kufika tu kwenye ile corridor, yani anaona kama amepona, anaona kama tayari ana mtoto, anaona kama tayari ana nini. Yaani yule dokta alikuwa na neema yake fulani. Yaani wakati unaongea mimi kumbukumbu zimetembea zimerudi kwake. Mtu mpaka anakuja kuhudumia, yani kwamba kashapona yeye. Kwa hiyo dokta akimwambia tumia dawa fulani, fanya hivi, fanya hivi, na mimba tayari inafanyaje? Inaunganikia huko huko. Yaani unakuta dokta watu wamelala. I see.
Ana upendo.
And yeah.
Cha kwanza nakuta ana upendo. Kwa hiyo tutaomba kwa ajili ya kuomba Mungu awape neema madaktari, wauguzi wote. Cha kwanza wawe na upendo kwa wagonjwa, wasiwe na ile kuchagua mgonjwa, kwa sababu wagonjwa tuko tofauti tofauti. Kuna mwingine anajiweza vizuri, kuna mwingine hajiwezi, lakini kuna aina tofauti tofauti ya wagonjwa. Basi tusiwe, yani kusiwe kuna roho ya ubaguzi kwenye wagonjwa. Basi yani wawapende wagonjwa wote, wahudumie kwa moyo, lakini pia waanzie rohoni, kama tunavyosema, wajue kwamba lazima niombe kwa ajili ya kufanya huduma yangu. Unaweza kawa pia hana huo muda wa kuomba wakati yuko na mgonjwa pale, lakini wakati unajiandaa unapoenda kazini, na mimi mtu unakuwa na maandalizi. Una maandalizi ya mwilini, unaweka vizuri mazingira nyumbani kwako, jamani nafanya hivi, mimi naondoka kazini, nafanya mchuka. Mimi natamani maandalizi ya mwilini, unapojiandaa, ajiandaa na roho. Naamini Mungu anasikia. Mwambie Mungu leo nipo na wewe kuanzia majira fulani mpaka nitakapotoka. Usiniache katika eneo hili. Mungu hawezi kukuacha hata siku moja.
Nikukumbushe kitu ulivyosema maandalizi yaanzie nyumbani. Nafikiri kuna kipindi nilikuambia habari ya kijana mmoja alidondoka akiwa kwenye anga zake za uharibifu. Aliongea neno moja, unajua mapepo yanaweza kaongea kitu mkayadharau, lakini kuna kitu unaweza ukaokota pale. Akasema sisi wale watu, kuna mtu dokta, unataka kusafiri, let's say Ijumaa au Jumamosi, unataka kusafiri. Maombi yako ya safari unayaanza toka leo, Jumaa, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi unaenda safari yako safe. Lakini kuna wengine anasema wale wanaosema, yani ajali imetokea, unasikia Yesu wangu, anasema wale huwa hatuwacheleweshi. Umenielewa? Wale huwa hatuwacheleweshi kwa sababu maandalizi yake hayajaanzia nyumbani. Kwa hiyo yameanzia hapo hapo. Ina maana ajali inatokea ndio Yesu wangu. Ukuomba nyumbani, ukuombea safari, ukufanya nini? Unajua lilikuwa ni pepo, lakini mimi niliokota kitu. Nikasema kumbe jamani hivi vitu tunasomeka Mungu atusaidie, Bwana asifiwe. Kwa hiyo kama alivyosema Irene, maandalizi, unavyooga, unavyofanyaje, baada ya hapo ni maombi, ni kazini. Kwa hiyo ukienda kule utahudumia watu, hata operation zote zitapita salama.
Kila utakayemgusa utajikuta kesho ndo namtaka Dr. Kabudi, namtaka Dr. Kabudi, na watu wataanza kuhoji. Hata wakioji wewe unafanya kwa ajili ya Bwana. Bwana asifiwe. Hebu Dokta, tupe neno ambalo mtazamaji wa Chumba cha Siri aondoke nalo.
Unamwambia je, tukutie moyo kwa yule ambaye kwa sisi ambaye si madaktari, tunapofika hospitali
Tukakutana na chochote ambacho hatujakielewa tufanyeje?
Kwa mfano mimi hapo kuna vitu viwili ambavyo vilitokea hospitali alafu ikafanya yani kama
Hautamani kwenda tena hospitali.
Kwa kweli.
Utaumwa, utaenda bwana.
Lakini unajikuta kwamba unaenda.
Mimi ninachowatia moyo watazamaji wetu ni kwamba tuendelee kuomba kwa ajili ya watumishi wa afya, madaktari, wauguzi, wawe na moyo wa kupenda, kujitoa na kutoa huduma kikamilifu na kwa usahihi.
Amina.
Lakini mimi huwa na neno dogo tu kwamba yani unapomtendea mtu mema na wewe Kuna kasentensi kako kazuri kwenye Ruthi.
Weka akiba.
Ruthi 1 mstari wa 8 hapo katikati. Kuna maneno mengi mengi, lakini Bwana na awatendee mema ninyi kama ninyi mlivyo watendea mema hao.
Hebu katupe yako. Hallelujah, hallelujah. Very nice.
Yaani kuna kaneno hapo katikati. Kuna maneno mengi mengi huko, Naomi alifanya nini, sijui nini. Tuchukue hako kasentensi tu. Bwana na awatendee mema ninyi kama ninyi mlivyowatendea mema hao.
Kwa maana usipotenda mema basi unakutana mwenyewe una huwezi kutendea mema kwa sababu utakuwa umebeba lawama.
Kabisa.
Kwa mfano nilitoka naaminika na moyo. Kuna siku moja nilisimamishwa moyo na daktari mmoja, Mungu anisamehe nisimtaje jina, ila ndani ya hapo hapo hospitali ninakofanyia kazi. Yaani ni kama ushuhuda kidogo ambayo yamkini ulikuja kunipa ujasiri na nijue jinsi ya kuombea yamkini wauguzi pamoja na madaktari. Kuanzia kujifungua, kwa nilikuwa najifungua tumboni na watoto wawili. Lakini anashika anaanza kuleta dharau kuanzia kwenye kadi. Wewe una watoto wawili wewe? Anakuambia una watoto wawili nani? Nikamwambia nilipima, lakini bado haamini. Lakini kuja kupima tumbo langu nikasema nachosikia mimi mapigo ya moyo mtoto mmoja tu na watoto wawili. Lakini mimi moyoni mwangu naendelea kuomba Mungu, naomba tu mimi na watoto wawili tumboni. Lakini mtoto wa kwanza alipotoka, mtoto wa pili akasema huyu hana mtoto wa pili bwana, yule anakudanganya, anamwambia mwenzake. Huyo hapana ndio kwa sehemu kujifungua. Kwa hiyo katika kutaka kunisafisha sasa akakutana na mtoto, kumbe yupo kweli bwana. Kwa akamzalisha kimadhara fulani hivyo, akasababisha mtoto yule akachelewa kidogo kulia. Sasa unajua madaktari, mtoto akichelewa kidogo kulia kunatokea kitu gani pale? Lakini mimi niendelea kumwamini Mungu. Kwa hiyo yule mtoto akapata shida ya mwili kufanya nini, kulegea legea kidogo. Na wale watoto nilijifungua alikuwa bado miezi 9 haijakamilika. Kwa hiyo kilo zao pia zilikuwa ziko chini. Kwa hiyo nikazuiliwa, nikakaa kwa muda mchache huko hospitali. Nilipotoka nikawa napewa ruti za kumpeleka mtoto kila Ijumaa, nimpeleke hapo hospitali kubwa, madaktari waone wale watoto. Nilipompeleka Ijumaa ya kwanza, akasema watoto wanaendelea kushika kifua, pia wamepungua uzito, rudi
Ulazwe hapo.
Kwa hiyo baada ya hapo nikawa hivyo, tumeenda vizuri, nikawa napewa kila kliniki ya kawaida na tuna ya madaktari, yaani kuna kliniki mbili nakuta nazitumia pale. Kwa hiyo kliniki nilipokuja kwenda nikakutana na daktari ambaye ni specialist ya watoto, ambaye siku hiyo ndio ilikuwa yuko zamu ya kliniki kuangalia watoto ambao wanatoka nyumbani ambao wana shida shida kidogo. Nilipofika akaniambia msimamishe mtoto hapo kitandani. Nikamsimamisha hivyo. Kusimamisha mtoto hakutaka Kusimama miguu yake, na ikawa bado hiyo shida bado inaendelea kumsumbua.
kusimama.
Lakini anafanya nini? Alichoniambia, huyu mtoto wako hatembei, ni mlemavu. Kaanza kuniandikia. Mimi nikamwambia mtoto wangu atatembea kwa jina la Yesu. Akamgeukia nesi, wakanicheka. Sikujisikia vizuri. Kwa hiyo narudi tena nyuma, kwa tuwe na moyo wa kujitoa hata kwenye kauli. Yaani kama umeona mtu ana shida usinyooshe. Yaani sasa kunyoosha kama amenirarua, yaani umenichinja panga. Kwani wewe kama daktari unasema mtoto, yaani maana sasa umemaliza na kati mimi nimekuja kwako, ambapo nisaidie huyo mtoto nitie moyo, alafu unaniambia huyu mtoto hatatembea. Yaani mimi nikafuta nikasema atatembea kwa jina la Yesu. Na imani yangu ilinisaidia mtoto wangu kupata shida yoyote mpaka leo yuko vizuri na yuko shuleni. Kwa hiyo vitu kama hivyo vinavunja moyo. Mungu awasaidie sana madaktari.
Namshukuru Mungu kwa kuwa wewe ni daktari wa rohoni mpaka mwilini.
Amen. Amen.
Mungu aendelee pia kukupa kazi ya kuweza kuendelea kuwajaza hawa pia, ni kuwajenga pia kiroho waelewe, kwa sababu kila mwaka tuna serikali wanazalisha madaktari wapya.
Amen. Amen.
Kuna hawa vijana unakuta bado yani haelewi, lakini akikuta mtu kama wewe hapo anatakiwa kuendelea kupata elimu zaidi.
Anatembea kwenye njia zako.
Kwa yule ambaye yuko tayari, kuna wengine unakuta hawako tayari.
Hawana utayari.
Tunaenda, muda umekuwa mrefu, tumetafuna muda mwingi sana.
Somo tamu. Somo tamu.
Kama kuna yoyote nyongeza, hiyo nyongeza ya mwisho, tuingie kwenye maombi, na maombi ya leo tutaombea sana madaktari wetu
Na wauguzi na watendakazi wote wa idara ya afya.
Mungu akawape kauli nzuri, Mungu akawape kujua kwamba natakuwa nihudumie rohoni na mwilini. Mungu akawape moyo wa upendo kwa wagonjwa. Amina.
Amen. Mimi labda niongezee, tuvumiliane katika upendo.
Amina.
Tuvumiliane katika
Upendo.
Mungu atusaidie hilo eneo tulibebe.
Basi tutaingia kwenye maombi kwa ajili ya kuombea madaktari, wauguzi na wagonjwa wetu pia. Mungu awasaidie na wenyewe wakawa na imani ya kupokea katika kupewa ile dawa wapate kupona.
Amen.
Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, tuko mbele zako, tunakushukuru Mungu wa mbinguni kwa ajili ya siku ya leo. Ni siku ambayo Mungu wa rehema, yenye baraka, yenye neema, ni siku ambayo mpa pia mtoto wako daktari kupata nafasi na yeye kuja mahali hapa. Mungu, tumejifunza mengi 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 sana, lakini Mungu, ili tuweze kuyafanyia kazi ndani ya mioyo yetu na katika maisha yetu, tunahitaji neema kutoka kwako. Roho Mtakatifu, tusaidie, tusaidie tuweze kuelewa, tusaidie tuweze kusikia, tusaidie tuweze Mungu wa rehema kutenda yale ambayo Mungu umekusudia tutende katika maisha yetu. Ninatubu nikiomba rehema Yesu Kristo katika eneo la madaktari wetu katika dunia nzima ama katika Tanzania yote. Baba, ninaleta madaktari mikononi mwako nikitubu nikiomba rehema kwa ajili ya huduma mbalimbali ambazo wanazifanya. Ninaleta wauguzi wote Mungu wa rehema mikononi mwako Bwana Yesu Kristo wa Nazareti hai. Lakini Roho Mtakatifu, kama ulivyotuambia katika maandiko yako wa Korinto sura ya 2 ule mstari wa 10, umesema unachunguza na vyote hata mafumbo ya Mungu. Lakini Bwana Yesu Kristo, hata wanadamu Yesu, madaktari pia ni wanadamu, wauguzi ni wanadamu. Tunaomba Roho yako Mtakatifu akapate kuwachunguza kila mmoja mmoja. Yamkini kuna mahali yupo amevamiwa, anakuwa hajielewi kama anakatisha wagonjwa tamaa. Yamkini amevamiwa, anashindwa hata kuomba. Yamkini anashindwa kuelewa kwamba atakuwa nimwombee kwanza huyu mgonjwa ndipo nimtibie mwilini. Yamkini amekuwa na tabia ambayo Yesu Kristo haipendezi pasipo yeye mwenyewe kujijua. Ninatubu nikiomba rehema kwa ajili yake. Ninaomba rehema kwa ajili ya huyu daktari. Naomba rehema kwa ajili ya huyu muuguzi. Ninaomba rehema kwa ajili ya huyu mgonjwa. Ninatubu nikiomba rehema Bwana hata kwa ajili ya hospitali zetu mbalimbali katika Tanzania hii. Ninaomba rehema Bwana Yesu Kristo katika dunia nzima, hospitali zote. Tunaomba nguvu yako, uweza wako Mungu wa rehema Yesu Kristo juu ya hizi hospitali. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Tunakataa nguvu za giza, tunakataa mashambulizi, tunakataa roho aina yote ya uharibifu, roho ya kukatishwa tamaa tunakataa katika jina la Yesu. Kauli mbaya katika vinywa vya madaktari tunafuta hizo kauli mbaya ni katika jina la Yesu. Kuna wengine wameshikwa tamaa ya fedha tu, wanashindwa kujitoa kwa moyo. Yesu kanyamazisha hizo roho kimya, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Kuna wengine madaktari wametumia roho ya mauti kwenye mikono yao, kila akimtibia mteja anashindwa kupona na yeye anaumia moyo wake, lakini anashindwa kuelewa kwamba ni vita ya rohoni. Ninakutuma Roho Mtakatifu kapate kumsaidia Yesu Kristo. Tunanyunyiza damu ya Yesu Kristo kwenye mikono yake, tunanyunyiza damu ya Yesu Kristo kwenye ile huduma, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Kuna wengine wanalalamika, Mungu wa rehema, akifanya operation wagonjwa yale, yule mgonjwa ambaye afanyiwa upasuaji anashindwa kupona kwa sababu ya daktari fulani akiingia kufanya hiyo kazi. Ninatubu nikiomba rehema kwa ajili ya hili Bwana, naondoa mauti iliyobebeshwa juu ya huyo daktari, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Ninakamata vyombo vyote ambavyo Mungu wa rehema wanatumia watoto wako madaktari, tunaviosha kwa damu yako takatifu. Tunakamata dawa zote Mungu wa rehema Yesu Kristo ambao wanatumia wagonjwa, tunazigeuza hizo dawa kwa damu yako takatifu Yesu Kristo, zikaachilia uponyaji ndani yao, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunakataa kila roho ambazo zinajiinua Mungu wa rehema katika jina la Yesu. Asante kwa sababu ni Mungu mwenye nguvu.
Siku zote Bwana tunakutanguliza Mungu wa rehema, ukafanya huduma zote hizi, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai tunaomba Yesu. Kwa ufupi, tunaamini hakika uko mahali hapa, tunaamini Yesu Kristo yupo, huyo nesi, huyo daktari, Mungu wa rehema, kuna kitu umeongeza ndani yake, kuna mahali Yesu Kristo umemtengeneza kuwa upya, kuanzia kwenye kinywa chake. Kuna mahali umemkumbusha Mungu wa rehema atakuwa kuombea mikono yake, kuna mahali umemkumbusha kuombea jina lake mwenyewe. Bwana Yesu msaidie ili aweze pia kuomba, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai tunaomba Yesu tukiamini, amen.
Amen. Mungu akubariki.
Amina, barikiwe.
Barikiwe daktari.
Amina.
Mungu akubariki sana daktari.
Asanteni sana.
Asante kwa kuwa pamoja nasi Chumba cha Siri channel ya YouTube. Tunakushukuru daktari, Mungu akubariki kwa muda wako. Una majukumu mengi, lakini ukatenga muda kwa ajili ya kuwa nasi. Irene, Mungu akubariki.
Amen.
Asanteni kwa kipindi kizuri. Mungu atubariki sana wote. Nikuombe mtazamaji, kama ambavyo nimeendelea kukuambia, Chumba cha Siri kimesheheni mambo mengi mengi, yani usipange kukosa. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili uendelee kupokea mambo mazuri. Kama leo kuna mambo mazuri mno, yani usiache. Karibu sana, Mungu akubariki sana. Amen.